Hiyo homa imekuanzia lini ndugu yangu?
Matatu.
Jumatatu. Au viwanja vile ndugu yangu wamekupigia ulinunua?
Eka 6.
Wewe wamekupiga wewe. Tena wamekupiga kweli. Sasa sikiliza. Da, hata mimi unajua wananipiga kwenye viwanja vyangu vya nani vile vya kule Mwanambaya vile, lakini sio mbaya. Dada yako umemwambia? Da, sasa kwa nini unakaa tu umwambie dada yako namba ya simu hauna? Ya kumpigia simu dada yako?
Salio sina.
Da. Basi sawa, mimi nitaenda kufanya mpango wa salio. Tuongee na dada yako kwanza.
Vipi wazee?
Safi, mambo kwa karibu hapa.
Akwema? Asante. Vipi?
Mambo poa.
Safi. Vipi kiongozi?
Kiongozi bwana anasumbuliwa kidogo hapa.
Ndio tangu nipate taarifa yake ile juzi.
Ndio hivyo.
Bwana ile lini nimemuona pale anaruka majoka, karuka juu ya meza nini, msanii anaendelea.
Afu nimesikia juzi ulikuwa naye wewe huko. Hebu
Nilikuwa naye sana, nimekaa naye muda mwingi sana, nimeenjoy naye vibaya mno. Pole jamaa wangu, vipi kwanza? Au ile pombe imekukanda au ndo nini tena?
Sijui mzee wa kazi.
Wewe unahisi tatizo nini bwana?
Au unaona kama wamempiga hivi tu, maana sielewi kwa sababu huyu
Ila ametumia dawa yote ya namna
hamna, hatujatumia dawa yoyote, yani hapa tunafanya mpango.
je, kama siala ujue mbona watu wengi wanatokea hivyo afu unakuta wanafariki haraka haraka hivyo hivyo, ila kwani kuna tatizo gani mwingine umefanya jamaa wangu?
Huyu hapa ndugu yangu ana viwanja amenunua, afu huyu mtoto mdogo amekuja watu wawili tu, yeye na dada yake. Sasa kuna bibi yake, unaona, ndo anamzingua udogo.
Hiyo itakuwa Uswahili mwana.
Ndio maana yake naona Waswahili kabisa. Unamuona huyu jamaa hakuwa hivi, yani siku tatu tu imekuwa hivi.
Maana michezo hiyo kwa vijana wengi michezo hiyo inatokea sana. Sio mara ya kwanza kumwona mtu kama yule.
Ndio.
Unaelewa? Ila mimi nahisi ninavyomuona tu, nahisi itakuwa Uswahili. Kama mshatumia dawa zote zingine, hiyo itakuwa.
Sasa tunaishi vipi kiuni? Kwa sababu ndio rafiki yetu, tunafanyaje?
Ila sikia sasa, tatizo sio nanili. Kuna jamaa wangu mmoja hivi, ni mtaalamu wangu mzuri sana. Peleka kwa yule jamaa mimi ninavyohisi hapa, mambo yote yataenda vizuri. Labda kajaribu huko kama inawezekana.
Namba yake ya simu una tumpigie?
Mimi napajua, sio lazima simu. Yaani mimi nakupeleka mpaka pale kwake.
Basi hamna shida mwanangu, tuondoke.
Mganga vipi? Mbona nimekuja hapa kimya sana?
Umefika sehemu kwanza muda mwafaka.
Mm.
Umefika sehemu muda mwafaka na wazee wametoka sasa hivi hapa, wengine washapata wanachokistahili.
Mm. Mm. Mimi jua nikija hapa mikelele kelele nini mefuvu, naona mafuvu humo.
We siku hizi kelele tumeachia sabufa, waganga tunaenda kidigito bro.
Mm.
Nyie mmezoea kama za zamani ni mikelele mpaka nyumba ya tatu. Sisi sasa tunaenda kidigito na usishangae sasa hivi tunaagiza mpaka dagaa.
Eh. Yaani siku hizi hamna makelele, hamna makelele kabisa.
Hakuna makelele, waganga tupo professional bro.
Ah!
Yaani sasa hivi na gari yangu ipo hapa kama ulipita.
Mm.
So wakati uliona eh?
Nimepita nimeona IST ile.
Ya, ni ya kwangu. Kwa sasa hivi waganga tutembee peku tena.
Haya bwana mganga bwana, mimi nimekuja kwa kesi moja tu.
Ehe, kesi gani?
Mwanao bwana anataka utajiri.
Utajiri?
Mimi nimechoka kuhangaika mjini. Vijana wenzangu wanatoboa na majumba, umeona? Wamewekeza, wamejenga, mimi nasugua mjini hapa. Umeona? Kwa hiyo fanya shortcut zako zile.
Kweli. Kwa umri wa kwako mpaka sasa hivi kuto kutajirika ni vigumu. Ni vigumu sana.
Ya nini?
Ulikuwa wapi miaka yote kijana?
Watu kama nyinyi mnajificha mashambani.
Eh?
Sasa hivi umekuja da hapa, tuna uhakika mambo yetu yataenda hivi.
Mambo ya sasa hivi yananyooka, usiwe na wasiwasi kijana.
Sasa niambie masharti yenu bwana.
Lakini masharti yake ni magumu. Magumu. Ila kwa vijana sasa hivi mna roho ngumu ngumu, mna roho za kishababi zile, unayaweza, sio magumu sana kwako.
Mm.
Una familia kijana?
Familia bwana mimi ninayo. Mimi bwana Mungu kanijalia mke na watoto watatu.
Basi kijana, wewe utajiri upo karibu nawe.
Mm.
Utajiri upo karibu nawe.
Mm.
Yaani sasa umelala na bunda la hela.
Yaani familia yangu ndo.
Wewe maskini ni kipaji, labda nikwambie hivyo kwa sababu haiwezekani watoto watatu.
Mm. Mm.
Kijana, huo ndio mtaji wako. Kuanzia leo wewe umaskini waachie wenyewe dampo.
Nice.
Wewe ni tajiri, watoto watatu.
Mm.
Chukua wawili, wahudumie familia yako nzima. Utakuwa tajiri maisha yako yote kijana, na utajiri huo sio wa kufilisika, ni wa milele.
Lomba hiyo ninayo. Lomba hiyo ninayo.
Na umri wako lazima una lomba ya hiyo. Wewe ni tajiri.
Mm.
Kama nilivyokuambia wewe ni tajiri.
Tajiri.
Naona kuna watu wa dharura wanafika hapa, wagonjwa wanakuja.
Mm.
Kwa hiyo naomba weka vipi, nenda ili niwapokee hawa wanaokuja, maana naona kwenye rada zangu hapa naona kuna mgonjwa anakuja wa dharura. Na
Sasa naendaje hatujamaliza mganga, mimi ndo nimekuja hapa.
Msiba utaupata kwako. Utaupata kule kule msiba. Wewe nenda.
Kwani kajiandae na misiba?
Wewe misiba yako hiyo miwili ipokee. Kijana wewe ni tajiri, nenda tu. Usio na wasiwasi. Kesho utanipa pongezi kesho.
Haya mganga, mimi nakubali.
Utanipa pongezi kesho kutwa.
Tawile.
Wewe kijana unakula tembele kila siku wakati una mwili wa nyama.
Sasa hivi kiongozi.
Safi kijana, mmefika kati mwafaka.
Asante sana kiongozi. Hawa ndugu zangu hawa ni maswaiba wangu. Ila huyu nimemkuta kuna tatizo ambalo hatulielewi. Ila jamaa yake huyo ndo alikuwa muda wote anamhudumia, kwa hiyo anaweza akakueleza. Tukajilivulivu.
Hata kama nisipoelezwa kwa jambo la huyu, labda tu nidokezee mazingira anayoishi huko, usalama wake, labda ana tabia zipi, kwa sababu ulikuwa unakaa naye huyu.
Ndio. Ni kweli nakaa naye huyu kijana. Ila huyu kijana mlevi.
Mlevi.
Mlevi, lakini kuanzia Jumatatu iliyopita, ile siku ya tatu. Unaona? Ampate matatizo anaugua kama unavyomuona.
Kwa maisha yake, labda mazingira yake yeye, maisha yake kupambania maisha hapa mjini.
Maisha yake, mazingira yake mjini hapa, kupambania maisha mjini kidogo, huyu afadhali maisha yake Mungu kamsaidia, na viwanja hivi vitatu mjini hapa. Unaona?
Ana viwanja vitatu mjini.
Na hawa wanapoishi hapa mjini, yupo na huyu na dada yake na bi kubwa mmoja yupo hapo Gongo la Mboto hapo. Sasa nilipoona kwa mimi mazingira yangu na jinsi alivyonihadisia huyu rafiki yako huyu. Unaona huyu amepigwa huyu.
Huyu una uhakika kapigwa kweli huyu?
Huyu kapigwa huyu.
Kweli kapigwa?
Huyu amepigwa ndugu yangu.
Na ndio maana nimekuuliza hivyo kujua kwamba huyu kijana wako anaishi mazingira gani, kutokana hao ni vijana ujue. Labda katika zile kushoto kulia kushoto kulia huenda na mnasemaga nyie madangazi.
Yeye mambo haya hana, huyu ulevi tu ndio unasumbua.
Ulevi tu.
Kwenye mabaa na kesha kwenye mabaa madanga.
Sasa ngoja niangalie kwenye visentimila vyangu hapa.
Mganga sasa jina la nini huyu? Huyu kalogwa.
Acha niangalie, hii ni kazi yangu ndugu yangu, acha niangalie nihakikishe.
Nakwambia kalogwa huyu mtu. Namwambia bwana anazingua basi
Acha nihakikishe kama kweli
Mimi namwamini kiongozi wangu.
unahakikisha nini unamuona mtu kabisa kalogwa?
kalogwa au vipi. Kijana, mbona tunaingilia kwenye hizi ni madaraka ndugu yangu, Hii ni kazi kama kazi zingine.
Mwache afanye kazi kaka.
Kwanza hebu kwanza toka nibaki nao ambao toka bwana, nibaki nao ambao wananisikiliza bwana.
Hamna, mimi nakwambia ukweli tu. Haki ya Mungu nakwambia kweli. Wewe nitibie huyu kijana apone aondoke.
Toka bwana wewe kulogwa unajua bwana. Kijana, nadhani huyu ndugu yenu hayupo sawa huyu. Umeelewa eh? Huyu hayupo sawa. Kwa sababu mimi ndio naangalia huku kwenye sentimila, nifanyeje, nimuone vipi, mtu kalogwa vipi. Ananifundisha kazi. Umemtoa wapi kwanza huyu?
Labda akili yake haijatulia tu.
Kabisa naamini haijatulia. Kijana, taratibu eh? Taratibu, taratibu. Umefika hapo utapona, taratibu. Taratibu. Kijana, huo unalala na neti nyumbani?
Hamna. Neti situmii nyumbani.
Utumii nyumbani neti. Na labda dawa za kuchoma za mbu huo unatumia?
Kwanza dawa zenyewe zinanizuru ndani, sizitumiage hata kidogo.
Zinakuzuru. Lakini pombe huwa haikuzuru.
Pombe mimi hainizuru, napiga kama kawaida.
Kijana. Mbona kama huyu ana malaria. Karibuni mwende hospitalini akapate dawa za malaria. Sitaki hapa niwapeni mijini hapa, niwarusheni mikombola hapa mje kuzima. Oh, mganga yule si na nini na nini, sio na tamaa, si sina tamaa ndogo ndogo. Eti mtu na viwanja vyako vitatu, oh nimelogwa. Shindo kulogwa kina Balesa huko na maboti, wana miviwanja vya mpira huko Chamanzi ulogwe wewe. Wengine mna miutia yenu huko kuja hapa tu kunitafutia balaa mganga.
Baba, twende tukapime baba. Huwezi kunisema mganga wangu hawezi kazi. Mimi namtegemea kila siku, au vipi? Nyie kumbe mwende hospitali mnakaa afu mnasema oh uchawi.